Watu wa Kamulu hamjambo.
Baada ya wana Kenya Kwanza kushutumiwa kuwa ni jogoo wa mashambani, leo huyu jogoo amewika mjini.
Ati wanaturingia ati Kanairo ati ni city ya mabwenyenye.
Wakizungumza katika eneo la Kamulu, wana Kenya Kwanza walimsuta Rais Uhuru Kenyatta kwa madeni yaliyoandama taifa la Kenya, bali kuangazia kufufua uchumi wa nchi.
Tarehe 9 mwezi wa 8 tunataka tutoe Kenya kwa CRB ya ulimwengu, tuchague William Samoei Ruto na serikali ya Kenya Kwanza.
Kumaanisha ya kwamba maisha yako hayatabadilika, maisha yataendelea tu vile vile.
Kwingineko walimsuta kinara wa ODM Raila Odinga wakisema ajenda yake ni kuendeleza utawala wa Rais Uhuru Kenyatta. Walisema hana uwezo wa kurudisha chini gharama ya maisha ila anaazimia kubuni nyadhifa za uongozi.
Ati wanataka kuendelea ati kukopa pesa, ati wanataka kuendelea na capital intensive projects ambayo inafaidi watu wachache. Tunataka tuwaambie hii serikali ya mahasla tutabadilisha hiyo maneno.
Watu wanaumia na yeye hajui. Anaambia Wakenya atamejenga barabara za ghorofa. Barabara za ghorofa asilete ajira kwa nyinyi vijana. Tunataka kuleta pesa hapa mashinani.
Wakati huo huo, walimpigia debe Johnson Sakaja anayewania ugavana kaunti ya Nairobi, wakiahidi kusuluhisha tatizo la maji, ujenzi wa nyumba zaidi, kuhakikisha wafanyabiashara wa Nairobi hawatozwi kodi za juu za leseni za biashara na kuimarisha miundo misingi kama vile ujenzi wa barabara.
Tutasaidiana na wale wanajenga manyumba Nairobi, tuwasaidie ili wajenge nyumba, badala ya wewe mwananchi kulipa renti ya 8,000 kila siku, utalipa mortgage ya 8,000. Baada ya miaka 10 ama miaka 15 nyumba inakuwa yako. Hakuna.
Na tumekubaliana na yeye huyu Sakaja akipata kiti ya gavana, hii askari ya Kanjo arudishe training, wafundishwe kukaa na wananchi.
Nairobi haitafuti gavana Mkikuyu, Nairobi haitafuti gavana Mkamba, inatafuta gavana Mnairobi ambaye atatumikia kila mtu wa Nairobi bila ubaguzi.